Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau, what's trending today kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Oga Obinna hivi leo ni mwenye furaha sana baada ya kuwa recognized outside Kenya by a TZ fan ambaye ameweza ku acknowledge kazi ambayo Oga Obinna anaifanya. Inaonekana kazi ya Obinna imeanza kuvuka boda. Oga Obinna amekuwa akifanya kazi yake pale kwenye mitandao ya kijamii na amekuwa akijulikana hapa Kenya kwa kuwa very hardworking person, na pia amekuwa akisaidia wengi ambao hawajiwezi. Kama ni hivi tu majuzi aliweza kumsaidia demu wa Facebook, na ukiona demu wa Facebook amejulikana kabisa. Na huyu kaka ambaye aliweza acknowledge Oga Obinna anafahamika kama Chief God Love. Kama mjuavyo, watu wengi wanasema kwamba Oga Obinna huku nchini anajituma sana, na wengine wanasema kwamba Oga Obinna ako na marking scheme ya kutafuta pesa. Chief God Love alienda mbele na kutoa maoni yake kwenye interview na akasema anapenda broadcast ya Oga Obinna na angependa sana iweze kuvuka boda. Obinna ajaribu jinsi ambavyo atawezavyo kuhakikisha kwamba broadcast yake imevuka boda, amejulikana Tanzania, Uganda, East Africa yote na Afrika yote nzima na pia hata majuu. Akasema kwamba ye yuko tayari kuhakikisha kwamba Obinna ametambulika TZ, na akasema Obinna akiwa tayari yuko ready kufanya interview na yeye kwa sababu yeye ndiye Simba wa Tanzania, yeye ndo kusema wanamjua na wanamtambua. Chief Godlove ni jamaa ambaye ni bilionea pale Tanzania, na yeye huonyesha mali zake social media na pesa nyingi za aina madollars, na kuna wakati alitrend kule TZ wakati ambapo aliosha Range Rover yake na pombe ya Hennessy, pombe very expensive, kitu ambacho hakikuwafurahisha wengi kwenye mitandao. Huyu kaka kuweza kumtambua Oga Obinna, it's a great win for Obinna kwa sababu kazi yake inaonekana. Kazi ya Mungu haina makosa. Congratulations Oga Obinna for another win. Guys, what's your comments about this?